Wananiambia ngo bibi yangu alifariki. Bibi yangu alifariki, sawa. Alafu sasa bibi yangu alifariki. Siku hizi watu huko mjini wananiibia. Wakati bibi yangu zamani kabla hajafariki alikuwa ananiangalizia wanaoniibia kwa kutumia vitu vyake vya kichawi hivi. Sasa round hii inabidi nivae uhalisia wake niwaangalie wanaokuwa wananiibia ibia. Wanaoniibia wote niwaone. Sasa mbona najiona mwenyewe kwenye TV ya mabibi? Yaani harenibia sabufa, akanibia TV, lazima nimuone. Lazima nimuone na nimujue nani afu namkinja namuua. Mbona si wao? Inabidi nivae vitu vya bibi. Yaani nikae kama bibi. Lakini mbona siwaoni je? Sasa hapa naona siwaoni hawa watu wanaoniibia. Sasa hapa inabidi niende kwa marafiki zake na bibi waganga wenzake. Waganga wenzake chapu chapu. Nikaombe msaada. Haya mambo yanaingilianaga sana. Haya mambo yanaingilianaga sana. Ngoja. Wenu sawa. Mimi nimetokea huko mjini, sawa. Sasa kuna watu wananiibia huko mjini wa vijana. Sasa baba yangu alikuwa ni mchawi, yani mganga kama nyie. Alikuwa anapenda kuniangalizia watu wanaoniibia kwenye TV yake. Sasa bwana baba yangu akafariki dunia. Sasa vijana huko wameniibia masabufa ma TV. Bibi yangu alikuwa anapenda kuniangalia majambaze kwenye TV yake. Na waona na wakamata naweka jeranini. Sasa hivi bwana bibi yangu alifariki. Nikaona nije hapa kwenu bwana mnisaidie, mniunganishe mitandao yenu hiyo. Muunganishe si na wifi, si na bluetooth. Muangalie wanaoniibia. Kwa sababu mimi nimejaribu vikashindikana kupiga chari hizi vikashindikana, nikapiga mikebe, nikawanga vikashindikana. Mbona munisaidie. Ni wakamati wanaoniibia huko mjini.
Sawa, ngoja nikaombe ruhusa kwa mkuu.
Sawa.
Mkuu, kuna kijana nakuhitaji. Ila mimi alivyoniambia sijamuelewa.
Ana shida gani?
Sijui, hajanieleza.
Ngoja niende nikaongee naye.
Haya.
Mgeni wewe ndio mkuu. Sasa mimi nina matatizo. Sawa. Yaani watu ni kwamba huko mjini tunakuwa tunatafuta maisha. Wananiibia. Lakini kwenye kule kuniibia bwana, wakawa wananiibia bibi yangu huko kijijini, akawa ananiangalizia kwenye TV. Wanaokuwa wananiibia kwenye TV yake ile ya kichawi. Sasa mimi bibi yangu akafariki dunia. Wameniibia sasa hivi sabufa, wakaniibia ma TV, nikaona nije huku chini kijijini kuangalia. Nikapiga chare hizi zikashindikana, nikaruka ruka, nikaangalia kwenye TV walioniibia sabufa na TV sijawaona bwana. Sawa. Sasa mgeni, nimekuja unisaidie. Niwakamate hao watu, unganishe mitambo yako yote. Mimi niwakamate hao watu walioniibia.
Hebu nisaidie hapa.
Nikusaidia hii ya chare. Hii hata sijui inafanya nini. Hapa kuna TV. Hii TV sio unaweza kuunganisha mitambo gani ukaangalia walioniibia. Hivi vitu vyote ni vya bibi.
Bibi yako wapi?
Bebe yangu ni huko Sumbawanga nini ndio nyumbani kwetu.
Bagamwe.
He?
Mimi ni wa Kigoma, mkoa wa Kasulu.
Sawa.
Kasulu.
Kasulu.
Kwa hiyo mizimu yangu na ya Sumbawanga haviingiliani.
Sasa kwa nini?
Wako kwenu ni wakorofi sana. Wanatuzidi nguvu.
Kwa tunafanyaje je?
Naomba uondoke.
Sasa kama mimi nikajua kuna vinyaya deshe, tunaunganisha umeme, tunaunganisha TV na waka tunawaona.
Yaani uondoke.
Naomba tu nisaidie. Mimi naomba bwana unisaidie yani.
Yaani mizimu ya huko Sumbawanga na Kigoma vingiliani kabisa kabisa kabisa.
Kwani wenyewe wanatumia nyaya gani? Waya zinapitia wapi?
Na hapa ulipo wapo wanakutafuta. Yaani hapa ulipo wapo wanakutafuta muda wote.
Sasa tunafanyaje sasa kama wananisaki?
Naomba, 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 naomba.
Sasa kama ni vinyaya kuviunganisha mimi najua, kama ni kuchomelea mimi najua.
Wewe kijana, toka uondoke. Beba vitu vyako uondoke. Beba vitu vyako.
Sasa mbona mmenichenjia sasa?
Beba, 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 beba uende.
Sasa
Beba uende isije nikafukuzwa kazi na mkuu.
Sasa mimi hapa nafanyaje?
Nenda katafute wengine.